It is becoming very interesting times in Kenya politics, where those in power, even before they finish their term in the office as required by the Constitution, they have a well-calculated move that can be compromised in case need arises, a move to navigate their way back in the office. Whether in terms of early kickbacks or ensuring they have captured the vital institutions, in this case the IEBC. Who is this new IEBC chairperson?
The results at the polling stations are final. The results recorded in Form 34A. So the role of the chair is to return and declare as they are. No alteration, no anything. But then our role as a commission, collectively, the seven of us, should be to verify and to ensure that they correct what is in the portal, what we have been, the returns that have come from the polling stations out of the, I think, 46,229 polling stations, that these forms actually are authentic, the security features.
How do they relate with one of the senior most government officials? Kenyans thought it was all about regional balance. Here, the unmasked story of new IEBC chairperson. He is not a new face in the State House.
Imegharimu Wakenya chini ya siku moja kuweza kuteua kitendawili cha ni nani huyu Erastus Edung Ethekon, mteuliwa wa wadhifa wa wenyekiti wa tume la IEBC pamoja na makamishna wake sita. Kufuatia pendekezo Rais Ruto kupitia mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei, Erastus Edung kutoka kaunti ya Turkana ameteuliwa kama mwenyekiti wa tume hili huru la uchaguzi na mipaka humu nchini. Wakenya kupitia mitandao ya kijamii wameibua hisia mseto tayari kuonyesha kutokuwa na imani na tume hili mpya la IEBC iwapo itaidhinishwa bungeni.
Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Lodwar, watu wa Turkana, mimi niliamua nikasema hatutaki siasa ya kugawanya wananchi, hatutaki siasa ya kugawanya watu, hatuna biashara na ukabila, hatuna biashara na watu ya kugawanya watu, ati nyinyi ni wa upande hii, nyinyi ni wa upande ile. Hata nikatengeneza serikali mpya ya kuunganisha Wakenya wote.
Inaaminika ya kwamba kuteuliwa kwake Erastus Edung Ethekon kunajiri baada ya ushawishi mkubwa wa kisiasa. Erastus Edung Ethekon hapo awali kwenye muhula wake Josphat Nanok kama gavana wa Turkana alitumikia ofisi ya gavana huyu kama wakili. Erastus Edung Ethekon ni binamu ukipenda kazini yake Nanok ambaye kwa sasa ni msaidizi wa Rais Ruto katika Ikulu. Mitandaoni ya kijamii, duru za kuaminika zinaarifu ya kwamba wiki moja kabla ya kuteuliwa kwake Erastus Edung Ethekon kama mwenyekiti wa IEBC, msaidizi wa Rais Farouk Kibet na kiongozi walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah waliwasili eneo la West Pokot. Farouk Kibet, Majority Leader Kimani Ichung'wah and Sylvanus Osoro, we were in West Pokot near the border of Turkana County a few days ago. Now, the chairperson of IEBC, Mr. Erastus Edung Ethekon, has been nominated as chairperson. Sisi sio wajinga, truth be told. Kamishna mteuliwa Hassan Nur Hassan anahusishwa na kashfa na ufisadi wa takriban bilioni 5.8 za NYS na wako na uhusiano wa karibu sana na kiongozi wa walio wachache bungeni Junet Mohamed. Ikirejelea chapisho mitandaoni kupitia akaunti yake Miguna Miguna, Tyrant at William Ruto Games. Erastus Edung Ethekon is Nanok cousin. Nanok is Ruto PA. Hassan Nur Hassan, former KANU Moi PC, was part of Kenya shilling 5.8 billion NYS scandal and graft at Mau Forest Water Tower. Nur is married to Junet's sister. Mchezo wa Sugoi na Bodo.
As a lawyer, I would already be comfortable because I have the knowledge and the tools and to analyze the law, to interpret it, to find it. And more importantly, because my role at the National Commission on Human Rights was actually based on legislative review, I should be able as the chairman to lead my commission.
Truth be told, is it about the best qualified, suitable and capable, or how connected you are to the appointing authority? Kindly remember to hit the subscribe button and notification bell. Hapa ni NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya hakuna.